Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Yep, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Leo hii nakuletea update ambapo hii hapa inahusiana na msanii kutoka Tanzania, Dar es Salaam. Hapa si mwingine bali ni Ali Salehe Kiba, alimaarufu kama King Kiba. Sasa ni kwamba msanii wa Bongo Flava Ali Kiba siku ya Ijumaa ni kwamba usiku alitumbuiza nyimbo zake pendwa zisizozidi 6 katika mgahawa wa 6 Degrees South katika hafla ambayo ilihudhuriwa na watu maarufu na watu mashuhuri pamoja na viongozi wa serikali kwa lengo la kuwaburudisha wateja hao na wadau wa burudani. Sasa ni kwamba hafla hiyo ilikuwa maalumu kwa baadhi ya watu. Uwepo wa Alikiba pia katika hafla hiyo haukutangazwa kabla. Ni kwamba ilikuwa ni zawadi ya ghafla, yani surprise, kwa wageni waliokuwa wamealikwa katika hafla hiyo iliyohudhuriwa na waalikwa zaidi ya 100 ambao walikuwa wakijumuishwa viongozi wa serikali, wanachama wa sekta binafsi na watu maarufu ndani na nje ya nchi. Sasa msanii huyo ghafla alitokea upande wa VIP na kuelekea moja kwa moja katika jukwaa ambapo katika jukwaa kupelekea ukumbi kulipuka kwa kelele za furaha, huku akiwa na uso wa tabasamu alisimama na mashabiki wake wakaanza mbele ya mashabiki wake, yani Alikiba alisimama mbele ya mashabiki wake na kuanza kutumbuiza wimbo wa Seduce Me. Habari zenu, nina furaha kubwa kuwa mbele yenu, maana Zanzibar ni nyumbani. Hayo yalikuwa ni maneno ya Alikiba alipokuwa akiwa mbele ya ukumbi huo, mbele ya mashabiki wake waliohudhuria katika hafla hiyo kubwa ambayo ilitokea kule mjini Zanzibar, ambapo watu wote walifurahia pamoja na kuanza kumpigia shangwe la kutosha msanii huyo Alikiba. Sasa ni kwamba mashabiki katika hafla hiyo walipewa nafasi ya kuchagua wimbo mmoja baada ya mwingine, na kisha Kiba alikuwa akitumbuiza kulingana na mahitaji na matakwa ya mashabiki wake, na muda ulipofika wa kushuka jukwaani alilazimika kuondoka huku mashabiki wakihitaji burudani zaidi. Akizungumza katika hafla hiyo, mmiliki wa mgahawa huo Said Salehe ni kwamba alisema kwamba ni jukumu lao kutoa huduma bora zaidi kwa wateja wao na kuwafanya wafurahie zaidi huduma za mgahawa wao huo. Said Salehe alisikia akasema kwamba kwa sababu hiyo nilimwalika Alikiba kuja kutumbuiza hapa ili kufanya shughuli kuwa adhimu zaidi. Tulipopanga kufanya sherehe hii nilizungumza na ZMMI pamoja na Voda ambao walipokea vizuri na kuwa tayari kuwa wadhamini. Tunawashukuru sana kufanikisha vyema shughuli hii. Tumesherekea mafanikio yetu na wadau wetu wote kiujumla, alisema mmiliki wa mgahawa huu ambao uko Zanzibar, mgahawa mkubwa wa kitalii ambaye anafahamika kwa jina la Said. Hayo ndio alikuwa aliyosema. Pia vile vile ni kwamba katika vivutio vya mji kongwe, yani Stone Town huko Zanzibar, ni kwamba mgahawa wa 6 Degrees South ni kivutio kikubwa kwa watu wengi na ni sehemu tulivu ambayo inatazamana na bahari ya Hindi katika kusherekea miaka 6 tokea ilipofunguliwa, na inaendelea kuboresha huduma zake na kuwa moja kati ya mgahawa maarufu zaidi visiwani Zanzibar. So ni kwamba siku chache tu zilizopita, kama ilikuwa ni juzi, yani Ijumaa tu, ni kwamba Alikiba alikuwepo pale Zanzibar katika Stone Town, katika moja kati ya migahawa mikubwa ya kitalii, ambapo alikwenda tu kuperform kama surprise, ambapo ilikuwa ni siku ya wakiwa wanaadhimisha miaka 6 tokea waanze kutoa huduma za mgahawa huo. Ni kwamba Alikiba alikwenda pale kwa ajili ya kuwa surprise mashabiki na watu ambao walikuwa wamehudhuria hafla ile ambao hawakuzidi 100, lakini katika hao watu ni kwamba walikuwa ni viongozi wa serikali kutoka ndani na nje ya nchi, na pia vile vile kulikuwa na watu maarufu na wageni waalikwa. So ilikuwa ni bonge moja la shangwe, watu walikuwa na furaha sana baada ya kumuona Alikiba alipoingia pale kama surprise. So dondosha maoni yako kuhusiana na hilo, na pia vile vile ukiwa kama mdau basi weka maoni yako katika comment section, kuwa karibu na channel yetu, na pia ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram @mkabiloni_wizi. That's it, your boys out.